Aliyekuwa anatajwa si aliyetambulishwa, alikuwa anatajwa Yona Amos golikipa wa Pamba Jiji, lakini aliyetambulishwa ni Hussein Masalanga kutoka Singida Black Star. Tunaye hapa afisa habari wa Pamba Jiji Moses William akifafanua kuhusu hayo yaliyokuwa yanajiri kuhusu Yona Amos kuhusishwa kwenda klabu ya Yanga, na ikumbuke kwamba dili waandishi wengi walishaandika deal done, lakini mwisho wa siku akatambulishwa Hussein Masalanga. Kabla hujamsikiliza Moses William akifafanua kuhusu hilo dili la Yona Amos kufeli, maana tulitarajia ndo angetambulishwa, lakini ghafla akatambulishwa Hussein Masalanga. Nikukumbushe kwanza kunako mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo, na si wengine ni Java Air Solution. Siku tatu pekee wanakuletea mzigo wako. Hiyo ilikuwa ni zamani ya siku tatu pekee, ila kwa sasa vitu vimebadilika, unaweza kusema ni vya kisasa zaidi. Ni siku moja tu pekee, ukiagiza nao leo, kesho akaweka mambo yao vizuri, siku moja tu mzigo unakuwa umekufikia hapa katika ardhi ya Tanzania. Agiza nao, namba ziko hapo chini, anazipitisha Mr. Pako. Mimi ni Hassan Sadam, niko na Aloisi Sagara, tutakupa kujuza, lakini kabla hatujaanza sasa kukujuza hayo ya Hussein Masalanga, kwanza msikilize na uweze kumtazama vizuri Moses William, afisa habari wa Pamba Jiji, akifafanua kuhusu hilo dili la Yona Amos ambaye tulitarajia yeye ndiye angetambulishwa katika klabu ya Young Africans, lakini cha ajabu akatambulishwa Hussein Masalanga. Pako waweke.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri. So far tangu tumerejea kwenye mazoezi tumecheza michezo ya kirafiki kama mitatu na kwa bahati nzuri yote tumeshinda. Tulipata mapumziko kidogo juzi, tukafanya recovery jana, wachezaji wakapumzika. Leo tena tumeanza mazoezi kwa ajili ya mchezo wetu wa Mtibwa Sugar. So kama kila kitu kitakwenda sawa sawa, pengine kesho usiku ama kesho kutwa alfajiri tutaanza safari ya kuelekea Dodoma kwenda kuwafuata Mtibwa Sugar. Tunafahamu haiwezi kuwa mechi nyepesi, mechi always itakuwa ngumu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ubora wa klabu ya Mtibwa Sugar. Lakini ukweli ni kwamba msimu huu kila mchezo kwetu ni mchezo ambao tumepanga ufanye vizuri na kujikusanyia alama tatu. Kwa hiyo tunaamini ugumu sio haiwezekani, so tutapambana kuhakikisha alama tatu zinapatikana kwa upande wa klabu ya Pamba Jiji.
Pengine kuna wachezaji ambao wanaweza wakaukosa mchezo wenu unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar wenye majeraha labda kama wapo.
Mpaka sasa hivi mchezaji ambaye kidogo alikuwa na changamoto ya kiafya alikuwa ni Najim Musa, lakini naye ameanza mazoezi mepesi mepesi. Kwa hiyo pengine mpaka kufika kwenye mchezo hatujui taarifa ya daktari itasemaje kuelekea kwenye mchezo, lakini huyo ndio mchezaji pekee ambaye namuona kidogo afya yake haijakaa sasa. The rest wako sawa sawa, wanaendelea na mazoezi kama kawaida na tunaamini watashiriki kwenye mchezo ambao unafuata.
Tumeshuhudia ligi iliweza kusimama kwa muda kupisha michuano ya AFCON na Pamba Jiji umesema kuna michezo baadhi ya kirafiki hapa mliweza kuicheza, lakini vipi sasa motivation kwa maana ya morali ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Mtibwa Sugar?
Kila mchezaji anajua nini ambacho klabu inakihitaji. Kila kiongozi aliyopo kwenye klabu yetu pia anaelewa kwamba malengo ya taasisi ni yapi. Kwa hiyo kila mtu aliyopo anajua nini cha kufanya ili kuweza kutimiza malengo ya taasisi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutumia nguvu kubwa sana, hatuna sababu ya kuongea sana, kuhakikisha kwamba wachezaji tunawaambia ABC wanajua cha kufanya, na sisi tunaendelea na kufanya kazi kama kawaida.
Okay, lakini Moses William, tumeshuhudia dirisha dogo, kuna wachezaji ambao mmeweza kuwaingiza kwenye dirisha hili dogo nyewe kama Pamba Jiji kufanya marekebisho kulingana na ripoti ya kocha mkuu wa klabu ya Pamba Jiji kushirikiana na benchi lake la ufundi.
Mpaka anavyozungumza na wewe, uwezekano wa mchezaji kuongezeka kwenye klabu yetu ni mchezaji mmoja peke yake, na muda ukifika tutaweza kumtambulisha, lakini sisi tutumia dirisha kubwa vizuri. Kwa hiyo hatuna changamoto kubwa sana kwenye hili dirisha dogo kwa ajili ya kuingiza wachezaji. Kwa hiyo hawa waliopo tunaamini watapambana, watapigana kuhakikisha nembo ya klabu ya Pamba Jiji wanaitetea vizuri.
Okay, Moses, pengine tukielekea tamati, kulikuwa na tetesi za kwamba mlinda mlango wenu ambao ni tegemeo zaidi kwa maana ya Yona Amos alikuwa anawindwa na mmoja wa majianti hapa jijini Dar es Salaam kwa maana ya klabu ya Yanga, na dili lake lilikuwa, taarifa zilikuwa zinaeleza dili lake limefikia pazuri zaidi, lakini tumeshangaa hapo jana ameweza kutambulishwa mlinda lango mwingine na Yona Amos ameendelea kusalia Pamba Jiji. Pengine nyewe mmeweza kuhakikisha mnawalinda wachezaji wenu bora zaidi ndani ya timu au kuna taarifa mpya ambayo imepelekea dili hilo kuweza kukwama?
Yona Amos ni mchezaji wa klabu ya Pamba Jiji, haendi huku ambako kunazungumzwa, na sasa anajiandaa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa kukiwa kuna taarifa nyingine yoyote, mimi ndio msemaji wa klabu nitaizungumza, lakini kwa saizi kijana yupo mazoezini, anaendelea na kazi kama kawaida, anajiandaa na mchezo ambao unafuata. Kwa hiyo sina sababu yoyote ya kuanza kuzungumzia kuna Timu A, B, C zilikuwa zinamhitaji. Siko kwenye eneo hilo na sifanyi kazi kwenye eneo. Kwa hiyo tu focus na hiki ambacho nakwambia, yuko kwenye mazoezi anaendelea na tunajiandaa na mchezo ambao unafuata.
Hiyo ni maana ya kwamba Pamba Jiji mna nguvu ya kuweza kuwang'ang'ania na kuwatunza wachezaji wenu ambao mnahitaji kuwa nao, haijalishi ni giant upe amekuja kuhitaji huduma yake.
As long as ni mchezaji wa klabu ya Pamba Jiji, as long as ana mkataba na sisi, as long as tumeishi naye vizuri, hata ukifika muda wa mchezaji yote kuondoka, hawezi akaondoka kwa kashfa, kwa mgogoro, kwa ugomvi. Kwa hiyo muda wa Yona Amos kuondoka kwenye klabu ya Pamba Jiji haujafika. Ukifika ataondoka kwa kufuata utaratibu na maslahi yake binafsi na maslahi ya klabu huko ambako anaenda na huko ambako anatoka.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa Pamba Jiji walioko hapa Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ninaamini Pamba Jiji wana TP Lindanda ni klabu kubwa zaidi tangu miaka hiyo, tayari na mashabiki ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania. Neno la mwisho kwao kuelekea mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Mtibwa Sugar.
Muda ukifika tutazungumza zaidi kuelekea kwenye mchezo, lakini kwa sasa waendelee kuisupport team, management, technical staff na players wanafanya kila kitu kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa, nao watoe support yao ili yale malengo ya taasisi tuyatimize kwa pamoja.
Okay, shukrani sana Moses William, nikutakie siku njema.
Karibu.
Na huyo alikuwa ni afisa habari wa Pamba Jiji Moses William akifafanua vizuri kunako dili la Yona Amos ambaye tulitarajia ndiye angetambulishwa mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini cha ajabu akatambulishwa Hussein Masalanga. Ameeleza vizuri kwamba wao mchezaji wao bado anaye. Ulimuuliza vizuri Alois Sagara alimuuliza swali zuri kabisa kuhusu kuwang'ang'ania wachezaji, akasema wachezaji wao wakitakiwa na vilabu vikubwa kama Yanga bado wao wana uwezo kumbakisha mchezaji wake. Alois Sagara akasema kwa sasa Hussein Masalanga ni kijani na njano.
Yes, ndo usajili wa mwisho kwenye dirisha hili dogo la mwezi Januari.
Ndio. Ndio.
Kama tulivyokuwa tukizungumza kuanzia dirisha lilipokuwa limefunguliwa ya kwamba dirisha la mwezi Januari ni dirisha la kufanya sajili za maboresho.
Ndio.
Kama unajipanga kujenga timu kwenye dirisha la mwezi Januari, basi huwezi kufanikiwa vizuri na project yako inaweza ikapitia shida nyingi hapa mbeleni, kwa sababu wachezaji ambao utawapata kwanza wanaweza wasiwe wale machaguo ya kwanza ambayo unayahitaji, kwa sababu ni dirisha ambalo linafanyika au linafunguliwa wakati michuano ligi mbalimbali zimeanza kuchanganyia, ziko katikati.
Maboresho ndio. Ndio. Shida nyingi ndio. Ulikuwa unahitaji ndio.
Hapa Tanzania tunazungumza hivi sasa kuna timu tayari zina michezo 10. Hivi vilabu vyetu ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika visingekuwa vinashiriki hayo mashindano, saizi navyo vingekuwa vimeshafikisha hizo michezo 10.
Shirikisho na Afrika ndio.
Sasa kuna ligi nyingine ambazo watu wamecheza mpaka michezo 10 na kitu huko.
Ndio.
Kwa hiyo ni dirisha ambalo unaweza kupeleka proposal, unaweza ukamapproach mchezaji fulani ambaye ni mzuri zaidi, chaguo la kwanza, upatikanaji wake ukawa ni mgumu.
Ni mgumu ndio.
Sasa Yanga kuna sajili ambazo walizifanya hapo. Jana ilikuwa ni usajili wa mchezaji wa 5 ambaye ndio ni wa mwisho kwenye dirisha hili kulingana na ripoti ya mwalimu Pedro Goncalves.
Ndio. Ya mwalimu ndio.
Tulimshuhudia Emmanuel Mwanengo, tukamshuhudia Alan Okello, tukamshuhudia Damaro Kamara, tukamshuhudia Depu, na jana tumeweza kumshuhudia Hussein Masalanga.
Alan Okello, Derson Aurelio, Hussein Masalanga ndio.
Ni usajili ambao umefanyika kuja kuziba pengo la aliyekuwa mlinda mlango nambari 3 pale Yanga.
Ndio, ndio.
Namba 1 ni Djigui Diarra, namba 2 ni Msheri, nambari 3 alikuwa ni Abubakari Khomeini.
Diarra ndio. Abubakar Khomeini ndio.
Kwa hiyo anakuja Hussein Masalanga kuziba gepu ambalo alikuwa analitumikia Abubakari Khomeini.
Ndio.
Kutokana na majeraha ameweza kutolewa kwenye orodha ya wachezaji wanaounda kikosi cha Yanga hivi sasa ili aweze kuingizwa Hussein Masalanga.
Ndio kwenye orodha ndio.
Hussein Masalanga ni mlinda mlango ambaye ana experience kubwa.
Ndio.
Kapita Dodoma Jiji huko, amewahi kupita Ruvu Shooting, kapita Tabora ambaye kwa sasa ni TRA United, Singida Black Stars ndio klabu yake ambayo alikuwa anaitumikia, na taarifa zilizopo ni kwamba amesajiliwa kwa mkopo wa miezi 6.
Singida Black Star ndio alikuwa anaitumikia. Ndio. Ndio.
Endapo Khomeini atakuwa sawa, basi wanaweza wakafanya maamuzi mengine. Lakini pia anaendelea kusema tulishuhudia kuna mchezaji ambaye aliletwa Yanga kuja kufanya replacement ya mchezaji aliyepata majeraha kwa maana ya Frank Assinki kuja kureplace nafasi ya Kouassi Attohoula Yao, lakini hivi sasa inaonekana wote wameweza kukliki vizuri na wanakubalika na kocha pamoja na benchi la ufundi.
Ndio. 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 Na benchi la ufundi ndio.
Sasa kwa Hussein Masalanga tunafahamu talenti yake. Tutaenda kugusa pambele takwimu zake akiwa na timu ya taifa baada ya kupata nafasi kwenye michezo miwili.
Ndio. Ndio.
Aliweza kudaka kwenye mchezo dhidi ya Tunisia, lakini pia na mchezo dhidi ya Morocco hatua ya 16 bora.
Dhidi ya Tunisia na Morocco. Ndio.
Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na hakuna mtu mwenye doubt naye, na ni saini nzuri kwa Yanga kwa sababu Ni golikipa ambaye ana experience pia na ligi kuu, ametumikia vilabu zaidi ya 4 mpaka 5 vya ligi kuu kabla ya kwenda Yanga kwa mkopo akitokea Singida Black Stars.
Na ligi. Huyo ni Hussein Masalanga ambaye siku ya jana klabu ya Yanga imemtambulisha, watu wengi wakiwa na mashaka. Unajua utambulisho wake umefanyika ghafla, wakati napitia jaribu kusoma soma zile comment za watu, ile tambulisho yake inayosema mbona ghafla kulikoni, alafu walikuwa wanamtarajia, tulizungumza pale mwanzo, anasema aliyekuwa anatajwa si aliyetambulishwa.
Yeah. Aliyetambulishwa.
Wakati anatajwa alikuwa anatajwa aliyepewa nafasi kubwa zaidi alikuwa ni Yona Amos wa Pamba Jiji, na tulishamzungumzia mimi na Florence hapo tulizungumzia data zake, tukasema ndani ya msimu alikuwa ameshacheza mechi 5 yeye binafsi akiwa na clean sheet 3.
Yeah. Yes. Yeah.
Unaona kwa mwenye mechi 2 na alikuwa ameconcede goli 2 tu kwenye hizo mechi 2 alizoruhusu mabao.
Yeah.
Kwa hiyo unaona golikipa kwamba alafu ndo alikuwa anatajwa na Yanga kwa ukaribu zaidi, na mazungumzo ya Yona Amos na klabu ya Yanga hayajaanza leo tu, tujaribu kuwakumbusha.
Yeah.
Yamekuwa kwa muda mrefu, lakini nashangaa lile dili likifika mwishoni huwa linakufa kifo cha kawaida kama msemo wako ulivyo.
Cha kawaida.
Kwa hiyo alikuwa anatajwa Yona Amos, lakini bahati mbaya Yona Amos hajatambulishwa, ametambulishwa Hussein Masalanga ambaye yupo pale. Tukiwa tunamzungumza akiwa ndani ya Singida Black Star hajapata game time. Tunarudi kwamba swala zima la game time ndani ya Singida.
Ya, unajua pale Singida upinzani ni mkubwa sana kwenye eneo la mlinda mlango.
Ndio. Ndio.
Tunazungumzia Singida Black Stars ambayo kipa nambari 1 ni golikipa ambaye anajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria, na hata kwenye michuano hii ya AFCON ambayo imetamatika jana.
Ndio. Ya Nigeria. Ndio.
Tunaweza kusema imetamatika leo kwa sababu bingwa amepatikana majira ya saa 7 usiku kwa kutokana na mchezo kwenda dakika 120, lakini pia kile kitendo cha wachezaji wa Senegal kutoka kwenye pitch kwenda vyumbani kupinga penati ambayo walikuwa wamepewa Morocco.
Ndio. 20 ndio. Wakaenda vyumbani ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji Obasogie, tunamzungumzia Amos Obasogie ambaye ndio goalkeeper namba 1 wa Singida Black Stars, lakini pia anajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria.
Morocco ndio. Ndio. Taifa ya Nigeria.
Hiyo inakuonyesha ni goalkeeper ambaye ana klasi kubwa, na tumeshuhudia kwenye michezo mingi ya Singida Black Stars akikaa pale langoni.
Ndio. Ndio.
Goalkeeper nambari 2 Singida Black Stars ni
Nani Metacha Mnata ndio.
Metacha Mnata. Metacha Mnata ndio goalkeeper nambari 2 ndani ya Singida Black Stars. Sasa Hussein Masalanga alikuwa ni goalkeeper namba 3.
Ndio. Namba 3.
Kwa hiyo ikitokea Obasogie anakosekana, chaguo la pili ni Metacha Mnata.
Ndio. Ni
Ikitokea Metacha pia anakosekana, ndo watamfikiria golikipa nambari 3.
Metacha hayupo naye ndio tule Hussein namba 3 ndio.
Tofauti na hapo basi ni tunasema ni yale mipango ya mwalimu kwa maana ya game plan. Leo nategemea kuanza na golikipa wa aina fulani, kama anacheza na timu ambayo ina washambuliaji warefu zaidi kwa kimo.
Ya game plan ndio. Ndio.
Sasa bahati mbaya kimo cha Metacha Mnata na kimo cha Masalanga yote hakuna, yes, hakuna tofauti kubwa.
Nata cha Hussein Masalanga hata na Amasugi wote vimo vyao vinalingana.
Kwa hiyo unakuja mpaka anakuja kupata nafasi huyu golikipa namba 3, kuna factors nyingi sana ambazo zitakuja kumfavor yeye hadi apewe nafasi ya kucheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akiwa na Singida Black Stars hajapata game time kama nilivyosema, hatujamshuhudia hivyo, japo akiwa TRA akishawa Ruvu Shooting, mimi nilimuenjoy zaidi akiwa Ruvu Shooting.
Ndio. Akiwa Ruvu Shooting, hata Dodoma Jiji ambako alikuwa yeye kama yeye ndo anaanza kwenye kikosi kama goalkeeper namba 1.
Unajua, yes, huyo tunamzungumzia Hussein Masalanga ambaye aishawahi kuonyesha hiyo klasi yake kwamba ni mchezaji wa daraja lipi.
Sasa ndio.
Sasa akiwa na timu ya taifa ameweza kupata nafasi ya kucheza michezo miwili, kwa maana mchezo wa Tanzania dhidi ya Tunisia tuliotoa sare ya bao 1-1, aliruhusu bao 1 hapo, lakini pia mchezo wa hatua ya 16 bora Tanzania dhidi ya Morocco tulipoteza pia kwa bao 1-0.
Ndio. Moja moja ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana kwenye michezo miwili ambayo aliweza kuitumikia timu ya taifa alicheza dakika zote 180 akaruhusu mabao mawili, lakini aliweza kufanya total saves 4 kwenye michezo hiyo miwili ambayo alitumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio. Mawili ndio. Top saves ndio. Miwili.
Alifanya saves 1 dhidi ya Tunisia, lakini alifanya saves 3 dhidi ya Morocco.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukijumlisha kwenye dakika 180 ambazo Hussein Masalanga alitumikia timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya AFCON, ameweza kufanya saves 4.
Masalanga amezicheza ndio.
Sio mbaya kwa sababu alikutana na washambuliaji ambao wana klasi ya juu, wachezaji ambao wana ubora mkubwa.
Wa hali ya juu ndio.
Kwa hiyo aliweza kusimama vizuri zaidi kuhakikisha kwamba timu ya taifa hairuhusu bao nyingi. Kwenye kila michezo karuhusu bao miwili ambayo alitumikia Taifa Stars, lakini alihakikisha ya kwamba siruhusu nyavu zangu kutikiswa mara nyingi zaidi.
Bao nyingi.
Kwa ndicho kitu ambacho alikifanya na akawa na performance bora zaidi. Na kwenye mchezo wa Morocco, baada ya mchezo ule Tanzania akawa ameondoshwa, kuna mashabiki wa Morocco waliweza kumpatia zawadi Hussein Masalanga alipewa ile, ilikuwa ni picha nadhani ya kwake yeye imechorwa.
Ndio. Hussein Masalanga.
Kuna save moja alikuwa ameifanya hiyo ambayo iliwaweka sana iliwaweka matatani sana Morocco, maana ni save ya mwanzoni mwanzoni, endapo angepata lile bao dakika za mwanzo pengine wangekuwa na comfortable zaidi, wangekuwa kwenye comfortable zone, yes, ya kumaliza ule mchezo, lakini kutokana na ubora wa Hussein Masalanga aliweza kufanya ile save, kwa aliweza kupewa zawadi ya picha.
Ndio. Ya confidence ya kuendelea ndio.
Kwa hiyo unatazamia ni golikipa ambaye Ana experience pia tunaweza kusema hivyo.
Ndio.
Amewahi kuitwa national team mara 15, kwamba vile vikosi vya timu ya taifa kaitwa mara 15.
Ndio.
Kwenye mara 15 alizoitwa ndio kapata bahati ya kuanza mara mbili. Ndio tunazungumzia michezo hii ya mwisho, Tunisia na mchezo wa Morocco.
Ya AFCON
Kwenye michezo 13 mingine yote ambayo amewahi kuitwa amekuwa akikaa benchi. Hapo namzungumzia mtu kama Aishi Salum Manula, alikuwa anatumika pale Tanzania One.
Tanzania wani. Yeah.
Yes, kwa hiyo hakuwa na nafasi hiyo, lakini kwenye michezo miwili ambayo amecheza akiwa na timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya AFCON tumeshuhudia akionyesha klasi na kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kuongeza quality au wameongeza quality kwenye eneo lao la goalkeeping ambalo una Djigui Diarra, una Abu Twalib Msheri, lakini pia una mtu kama Hussein Masalanga.
Abdultwalib Msheli, Hussein Masalanga.
Sasa mimi ninavyotazamia, ninamuona kwamba Hussein Masalanga anaweza akaenda akakaa pale katikati.
Ndio.
Yaani akakaa katikati ya Diarra na katikati ya Abu Twalib Msheri. Though Abu Twalib Msheri amekuwepo Yanga kwa muda mrefu. Na ninasema hivyo ni kutokana na yani huyu Hussein Masalanga ana zile tunasema small small characters ambazo yuko nazo.
Ndio. Ndio.
Nisha kuzungumza nikasema Abu Twalib Msheri ni mzuri sana kwenye issue ya decision making, issue ya catching, kufanya build up kuanzia nyuma, everything, issue za saves, lakini kuna vitu ambavyo havitimizi kwa 100% kama mlinda mlango, na vitu hivyo vyenyewe ni kuzungumza. Yani goalkeeper unapaswa kuzungumza muda wote. Sasa ndugu yangu Abu Twalib Msheri ni mkimya, though sija anakuwa kiwanjani na maisha ya kawaida yuko vile, sija ku experience maisha yake nje ya uwanja, lakini kwa maisha yake kiwanjani kama goalkeeper ni goalkeeper ambaye ni mtulivu sana, hapigi sana kelele.
Msheli ndio.
Kuna nyakati unamuona Diarra anaenda kumpush mpaka baka, anamwambia umefanyaje vile, unaelewa ile. Sasa kwa Abu Twalib Msheri ile kitu anaikosa, lakini kwa Masalanga yuko nayo, kwa sababu nje ya uwanja ni mcheshi, ni mwongeaji mzuri. Ndani ya kiwanja ina maana anafanya mara mbili anavyoongea kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo anaweza akatumika kwenye eneo kama lile kwamba ile commanding power kwenye defensive line, yes, kuhakikisha muda wote ana communicate na defenders wake, inakuwa ni kitu ambacho kinawaweka mchezoni zaidi na kupunguza yale makosa ya mara kwa mara au makosa ya kizembe.
Ndio, uwanjani ndio. Bala tukushukuru Alois Sagaro kutupitisha vizuri katika utofauti wa Abutwalib Msheli na Hussein Masalanga. Wewe ukitazamia kwamba Hussein Masalanga kwa vyovyote vile anaenda kukaa pale na anakuwa golikipa namba 2 wakati namba 1 anaanza. Wakati tunazungumza umenikumbusha kwenye michuano ya AFCON ambayo Hussein Masalanga amefanya vizuri zaidi.
Yeah.
Baada ya yale mashindano aliporudi hapa Tanzania, kuna moja ya chombo cha habari kilimhoji, akawa anasema yeye alipotangazwa, kumbuka wakati alipoumia moja kwa moja mechi ya kwanza alipoumia golikipa ambaye tulimtarajia kumtumia kwenye mashindano ambaye ni Yakubu Suleiman, alisimama Foba.
Yeah. Kwa maana ya Yakub Suleiman. Yeah.
Foba wala watu hawakuwa na doubt sana. Lakini Hussein Masalanga alipochaguliwa, nafikiri hata kama ni wewe ulipoliona jina la tunaenda kucheza na Tunisia, unaliona jina aliyechaguliwa golikipa pale ni Hussein Masalanga, watu wengi walikuwa na mashaka.
Hussein Masalanga.
Kwa hiyo anasema mpaka wachezaji wenzake wakati anahojiwa akawa anasema mpaka wachezaji wake walifika ile amani kwamba Hussein Masalanga usiogope utaweza, yani ile wanaelekea kama kumtia moyo. Yes. Kwa hiyo ukisikia watu wanaanza kukutia moyo unaenda kufanya kitu, ina maana kwa vyovyote vile wanakuamini kwa asilimia ndogo au hawakuamini kabisa.
Hawamwamini. Yaani kuna chembe chembe za mashaka wako nazo, sasa wanajaribu kukutia moyo, kufariji ya kwamba unaweza kufanya.
Ndio kukutia moyo kwamba yes, kwa hiyo Hussein Masalanga akawa anasema, lakini kwa hii fursa ambayo ameipata kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, tuseme klabu ya Yanga ni moja ya platform kubwa, kwa sababu hizi pressure zote ukiachana na pressure aliyokutana nayo Tunisia, ule umati wa mashabiki aliokutana nao, nafikiri sawa, hata kama watakuwa ni wengi sana, lakini kwa Simba na Yanga au mashabiki wapo sio shida.
Yeah. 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 Yeah.
Ukija swala la pressure wa mashabiki wanataka matokeo. Leo hata Abutwalib Msheli anapopanga kwenye kikosi, watu wana mashaka, huku wengine wanawaza huyu atatupa ambacho tumezoea kukipata kwa nani? Kwa Diarra. Kwa hiyo nafikiri Hussein Masalanga ni changamoto nyingine kubwa, inaweza ikamuondolea hizi zile hofu hofu alizokuwa nazo.
Yeah.
Akiwa Singida Black Stars alicheza mechi dhidi ya Belouizdad, kama unaikumbuka, ilikuwa ni mechi ya kwanza kule away ambao walifungwa 2, kama unaikumbuka hiyo mechi.
Yeah.
Huyu Hussein Masalanga alicheza dakika 90 zote. Kwenye ile kucheza alifanya saves nyingi, na wakati baada ya kutoka kule walilalamika sana kwamba baridi iliwasumbua sana kwenye ile mechi.
Yeah.
Kuna maana hata golikipa kama Hussein Masalanga mwenyewe anakuambia kuna muda anashika mpira mpaka anafanyaje, anatetemeka kutokana na nini? Na baridi. Na ukumbuke sisi wachezaji wetu wengi hawajazoea yale mazingira bana. Kwa hiyo ni Hussein Masalanga naye tayari ni kijani na njano.
Na kipa aliyekuwa anatajwa, naomba nimgusie kidogo.
Neno lako la mwisho la kumaliza?
Aliyekuwa anatajwa kwenda Jangwani ni kipa kutoka Pamba Jiji kwa maana ya Yona Amos, lakini surprise wameifanya jana, ameweza kutambulishwa Hussein Masalanga.
Yes, Yona Amos. Ndio. Ndio. Ndio.
Yona Amos pia naona lilikuwa sio chaguo baya, ila labda kwa sababu tumemuona huyu Hussein Masalanga amekuja kwa njia ya mkopo, kwamba ni mchezaji aliyetua Yanga kwa mkopo wa miezi 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine ninaona kipengele ambacho alikuja kushindwana Haya sasa ni maoni yangu.
Ndio.
Kwa klasi aliyokuwa nayo Yona Amos, labda hakupendelea ya kwamba ninaenda Yanga kutumikia kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Tena ni kipa namba 3, sio naenda kuwa namba 1, naenda kama kipa namba 3.
Ndio.
Otherwise nimshawishi zaidi mwalimu aone kitu cha ziada kutoka kwangu, aanze kuniamini na hadi kufikia pale juu na kumtoa Djigui Diarra ambaye tunasema amekwisha simika mizizi yake pale ndani ya Yanga.
Ndio. Ndo starter. Yeye
Ukimtaja Djigui Diarra, aisee, mtu akibenchi amekaa Diarra afu kule ameanza kipa mwingine, aisee, huko mashabiki wanachama hawatakuelewa hata kidogo, labda kama kuna shida ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ni ngumu zaidi kumtoa Diarra pale juu.
yuko nayo, ndio.
Ni kitu ambacho Abutwalib Mshery amekishindwa, lakini pia Abubakar Khomeini pia amekishindwa.
Ndio. Khomeini ameshindwa.
Kwa hiyo Yona Amos mwenyewe sio kwamba ndio naenda Yanga, naenda Yanga kufanya nini?
Ndio.
Maana huko Pamba Jiji mimi ni regular start na ni kipa nambari 1, nikienda Yanga na kuwa kipa namba 3, lakini pia ninaenda kwa mkopo.
Ndio.
So unaona mambo yanavyokuwa magumu.
Ndio. Na
Sasa pengine ilikuja labda kuleta ukakasi kwenye kipengele kama hicho.
hicho.
That's why tukashuhudia dili lake halikufika kwa 100% na tukashuhudia usajili wa Hussein Masalanga ndio kikamilika na kutambulishwa hapo jana kwa wananchi.
Nimalize bwana kwa Alois Sagara, amemaliza vizuri na mimi nafikiri niweke nukta hapo kusema kwamba aliyekuwa anatajwa zaidi na alikuwa anapewa asilimia alikuwa ni Yona Amos, lakini aliyetambulishwa bwana alikuwa ni Hussein Masalanga. Wananchi wamempokeaje bwana? Unaruhusiwa kuandika hapo chini chochote kumhusu Hussein Masalanga, unamuona akimchallenge Diarra ambaye ashajitengenezea ufalme ndani ya klabu ya Yanga. Lakini tunakukumbusha tu ili niombe bana kwa wewe mdau na mtazamaji wa Data Sports, ili kutuona sisi na vipindi ambavyo tunaviandaa vya umakini wa hali ya juu. Kumbuka Data Sports no bla bla. Unaweza ukaruhusu pale ukasubscribe, lakini ukaruhusu alama ya kengele ili tunapoachia hizi kazi unakuwa kwanza kuzitazama. Aliyesimamia show hii si mwingine ni Mr. Paco, anasema Hussein Masalanga anaweza kawa golikipa namba 2, anaungana na Alois Sagara. Tukutane kwa wakati mwingine.